Pride.
Mwaka 2023. Wiki ya Azaki ambayo inajulikana kama kwa jina jingine CSOs Week inafanyika hapa Arusha tarehe 23 hadi tarehe 27 Oktoba na itafanyikia katika huu mkutano ambao ni venue inaitwa Arusha AICC International Conference. Na katika hii wiki tumelenga kuleta pamoja asasi mbalimbali za kiraia ambazo ziko nchini Tanzania, lakini pia kutakuwa na asasi tofauti chache zitatoka kutoka nje ya Tanzania. Tutaleta pia watu mbalimbali kutoka serikalini, wanachuoni ambao wanazuoni pia watakuja, wananchi na sekta binafsi, kwa sababu tumeona umuhimu wa kushirikiana kama mashirika yasiyo ya kiserikali au asasi za kiraia kushirikiana kwa karibu sana na sekta binafsi katika maendeleo yetu ya nchi ya Tanzania kwa hapa nchini kwetu. Kauli mbiu ya mwaka huu wa wiki ya Azaki ya mwaka 2023 ni teknolojia na jamii. Katika wiki hii ya Azaki tunaangalia kujitathmini kwenye masuala ya teknolojia, tulipotoka, tupo wapi sasa na tunakwenda wapi. Tumeona katika mambo mbalimbali, vyombo vya habari, taarifa za nchi mbalimbali duniani, namna ambavyo teknolojia inakuwa kwa kasi sana, na tumeona umuhimu kama Tanzania na asasi za kiraia tuweze kuliangalia hilo kwa undani. Mabadiliko ya kidijitali na kiteknolojia yamebadilisha sana mifumo yetu katika jamii kwa kiasi kikubwa, na yana uwezo wa kuendelea kuleta mabadiliko mengine zaidi mazuri katika nchi yetu, kuweza kuharakisha tuweze kupata maendeleo ambayo tunayategemea na maendeleo ambayo tunasema ni maendeleo yawe jumuishi. Mabadiliko juu ya makutano ya teknolojia na jamii ni muhimu ili kuelewa mabadiliko haya, kukabiliana na changamoto zinazoleta katika jamii na kutumia fursa zinazotolewa. Swala kubwa ambalo tutazungumzia sisi kama wanaazaki ni kujitathmini kwa kiasi gani tumeweza kutumia teknolojia katika miradi na kazi zetu. Ni maeneo gani ambayo tumejifunza au ni maeneo gani ambayo yana changamoto? Na hapa tunaangalia sekta zote ndani ya Tanzania, kuanzia afya, elimu, kilimo, tukisema mabadiliko ya tabia nchi, climate change, kila kitu, kwa sababu hizi asasi za kiraia ziko nchini kote, Tanzania bara na visiwani, na zinaangalia katika ngazi ya jamii kuweza kuangalia kila eneo bila kuacha kitu chochote nyuma. Kauli mbiu hii inasisitiza lengo la kuzileta pamoja asasi za kiraia, watunga sera, wanateknolojia na wadau wa maendeleo kubadilishana mawazo, uzoefu na maarifa juu ya matumizi ya teknolojia kwa matokeo chanya ya kijamii nchini Tanzania. Sasa tunaenda kuangalia malengo haswa ni nini ili tuweze kuelewa katika wiki hii ya Azaki ya mwaka 2023. Wakati lengo kuu la wiki ya Azaki limebaki kuwa kuimarisha mahusiano na ushirikiano baina ya wadau mbalimbali na wa maendeleo ikiwemo sekta binafsi, serikali na wananchi, tukio la mwaka huu lina malengo madogo madogo zaidi mengi ambayo yamejikita katika kujadili, kuweka mikakati na kuboresha utendaji wa Azaki. Na Azaki tunamaanisha ni asasi za kiraia nchini, haswa katika masuala ya teknolojia. Kwa mijadala yetu katika wiki hii nzima ambayo ni tarehe 23 hadi 27 Oktoba hapa AICC Arusha itakuwa kama ifuatavyo. Italenga katika ujumuishwaji wa teknolojia kwenye kazi za Azaki. La pili, kuziwezesha na kuzipa nguvu jamii zilizotengwa, kwa sababu kuna jamii nyingine huwa zinasahaulika katika mambo ambayo tunafanya ya kudesign programs mbalimbali au interventions na vitu vingine. Kwa tutaangalia pia kujitathmini katika hilo eneo. Eneo la tatu tutakaloliangalia ni utetezi, ushirikiano na uchechemuzi wa kidijitali. Eneo la nne ni data au takwimu kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Eneo la tano ni teknolojia na maadili, na nadhani hapa litavutia watu wengi sana kwa sababu masuala ya teknolojia pia lazima tujifunze kujua namna ya kuweza kuendana na maadili ya Tanzania ya kwetu katika matumizi ya teknolojia. Na eneo la mwisho ni ubunifu wa teknolojia kwa maendeleo endelevu. Washiriki wengi zaidi watatoka katika asasi za kiraia, wengine ni wawakilishi kutoka wizara, taasisi na idara mbalimbali za serikali, na kama nilivyosema tutakuwa pia na wawakilishi wengi kutoka pia nchi za jirani kama ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Hasa kama wanakamati, kamati hii ya maandalizi ya hii wiki ya Azaki Huwa ni kamati ya kudumu na inajumuisha mashirika mbalimbali ambayo yanajumuika pamoja kuweza kutafuta rasilimali fedha na namna tofauti ya kuweza kuwezesha hii wiki ya Azaki kwa kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo na sekta binafsi. Na kama nilivyosema, tuko takriban mashirika 30 ambayo yanaunda hii kamati ya maandalizi, kamati tendaji, na ndio ambayo mtaona wiki hii nzima mkishiriki imeweza kufanikisha hii kazi kuweza kufanyika. Sasa tukija kuangalia katika hii tunakuja kuangalia katika mijadala mbalimbali ambayo tutafanya katika hii wiki. Kwa nitawapitisha kwa haraka kwenye swala zima la kuangalia kwenye kufungua, tutafungua namna gani na kufunga namna gani, na hii wiki itakuwa na vitu gani. Na wakurugenzi wenzangu hapo wataweza kuongezea baadhi ya vitu. Kwa katika kipindi cha ufunguzi cha tukio kutakuwa na mpangilio wa kuvutia sana. Na kama mmekuwa mkishiriki kila mwaka, kila mwaka wiki ya Azaki imekuwa ya kufana sana, ya kuvutia sana na kufanya tuweze kujifunza vitu vingi vikubwa. Wakati wa ufunguzi zitawasilishwa changamoto za maendeleo kwa namna ambayo itachochea tafakari wiki nzima, mjadala wa kuhitimisha wiki ya Azaki ya mwaka 2023. Kwa upande mwingine utatoa fursa ya kushiriki katika midahalo, kubadilishana uzoefu na maarifa kwa wiki nzima na kujadiliana juu ya mbinu na michakato ya mbinu za ufumbuzi na utatuzi wa changamoto. Sasa upande wa siku ya kwanza ambayo ni tarehe 23 Oktoba kesho kwenye ufunguzi, tunatarajia kuwa na wageni waheshimiwa wafuatao ambao wataweza kwenda kubariki siku yetu ya ufunguzi. Tunategemea kuwa na mgeni wa kwanza ni Meya wa Arusha, Mheshimiwa Maximilian Iranghe, ambaye ataweza kuja na kushiriki. Tunategemea pia mgeni wa pili ambaye atakuja ni Mheshimiwa Balozi wa Uswisi nchini Tanzania ambaye ni Balozi Didier Chassot. Mgeni wa tatu tutakuwa naye atakuwa ni mrajis wa NGOs wa kutoka Zanzibar, Mr. Ahmed Khalib, ambaye na yeye pia ataweza kuwepo kuja. Lakini ikiwa kama tamaduni zetu kwa kila siku kwenye wiki ya Azaki tumekuwa pia tukijaribu kuleta watoa mada maalum ambao wanakuja kutuchangamsha lakini pia kutufanya tutafakari zaidi. Na kwa nafasi ya kipekee sana na kubwa, na tunajivunia sana, tumefanikiwa kumpata mwakilishi kutoka shirika la kimataifa la Apple kutoka nchini Marekani, ambaye huyu yeye anakuja kwa ajili ya kutoa hiyo mada kama keynote speaker, na nafasi yake kubwa huko Marekani ni Senior Strategic Sourcing Manager na anaitwa Abubakari Ali. Lakini pia tunajivunia ni Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi nchini Marekani na kufanya kazi kule nchini Marekani. Kwa atakuja pia kuweza kutuambia mambo mengi na kujifunza kutoka kwenye Apple, kampuni ya Apple, wengi tunaifahamu, lakini kwenye masuala mazima ya teknolojia na namna gani kama Tanzania tuweze kujifunza na kuona fursa mbalimbali. Lakini tukiliacha hilo, tutaweza pia kusikia katika hii wiki ya Azaki, kama nilivyosema, ni utamaduni wa kawaida sana kuweza kupata mashirikiano na wadau wa maendeleo, sekta binafsi, kuweza kupata rasilimali za kuweza kuwezesha hili tukio. Mtaona litafana, litapendeza, litang'aa, lakini wapo ambao wanawezesha kwenye hilo. Kwa tuna mdhamini mkuu mkubwa ambaye ameweza kutusaidia pamoja na wadhamini wengi wengine, lakini mdhamini huyu ni Stanbic Bank ambao ni sekta binafsi, imekuwa ikisaidia sana wiki ya Azaki. Kwa tutaweza kusikia neno pia likiwasilishwa na dada anaitwa Doreen Dominic, na atatoa mada kuu katika hiyo siku ya ufunguzi ambao ni kesho. Kwa atapata nafasi ya kuongea kama mdhamini wetu mkuu. Lakini pia vile vile ni vyema nikasema pia, sitasema kila kitu kwa sababu ratiba yetu ni kubwa na imejaa vitu vingi vizuri. Nitasema tu matukio makuu. Tukio la pili pia katika siku ya Jumatano tarehe 25 Oktoba tutakuwa na tunasema outreach activities. Na hii lengo la outreach activity, mara nyingi tunafanya mikutano ndani ya chumba cha mkutano, lakini pia tunatoka nje kwenye jamii kwa sababu lengo ni kuishirikisha jamii na kuwa jumuishi katika shughuli zetu. Kwa tutakuwa na tukio ambalo tunasema ni outreach, ambapo itafanyikia Nelson Mandela African Institute of Science and Technology ambayo ni iko hapa hapa Arusha, wengi mnaifahamu. Wanaazaki tutakutana kule wote ambao wameshiriki huu mkutano, lakini na wanazuoni na wanafunzi wa pale chuoni. Na kama ambavyo chuo hiki kinaonekana ni cha masuala ya sayansi na teknolojia, tutaweza kujua na kuchunguza suluhu na mbinu za kisasa zenye lengo la kukuza uwazi, Na uwajibikaji uendelevu wa usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo kutakuwa na watoa mada katika hii ambao wataongoza. Tutakuwa na mashirika mawili. Shirika la kwanza itakuwa ni Water for People ambao ni international NGO, itaweza kushirikiana katika kutoa mada kuu kwenye maeneo ya maji na tuweza kujifunza kuangalia swala zima la masuala ya maji na namna gani kutumia teknolojia kwenye kutatua changamoto za maji ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Shirika la pili litakuwa ni Norwegian Church Aid au NCA, na hii litakuwa linaangalia masuala mazima ya climate change, mabadiliko ya tabia nchi, ambapo tutaangalia kwenye masuala mazima ya kilimo na namna gani ya kutumia agricultural technological tools kuweza kutatua matatizo na changamoto ambayo yanaletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa ufupi nimalizie kwa kusema wiki nzima tutaangalia mambo makuu yafuatayo katika siku tofauti tofauti. Nitayataja tu kwa ajili ya wakati bila kwenda ndani. Tutaangalia maeneo mengine katika wiki nzima kati ya Jumatatu hadi Ijumaa kwenye eneo la ujumuishwaji na uwezeshaji wa kidijitali. Na tunaposema ujumuishwaji tunaangalia watu wote, ile aspect ya leave no one behind. Tunaangalia masuala mazima ya watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, sekta zote zisiachwe nyuma, kuangalia namna gani swala zima la teknolojia litaweza kuleta utatuzi wa changamoto ambazo zinajitokeza. Eneo la pili tutaangalia matumizi ya takwimu kuleta manufaa katika jamii. Eneo jingine itakuwa tunaangalia ni teknolojia na utetezi wa kijamii, elimu na mafunzo ya kidijitali nchini Tanzania, namna gani ya kutumia teknolojia. Eneo jingine tutakaloliangalia ni teknolojia katika ushirikiano na kuboresha uwazi, kwa sababu masuala ya transparency na accountability ni muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba teknolojia inatusaidia kuweza kufikia hilo lengo. Na eneo jingine ni ujasiriamali na teknolojia kwa maendeleo endelevu. Jingine ni kuimarisha usalama mtandaoni, na hii nadhani imekuwa ikiongelewa sana hata na serikali na hata sisi.
Na wananchi mnaotusikiliza, kwa kweli karibuni mno wananchi wa Arusha na mikoa ya jirani. Kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa maendeleo ya watu na habari fanikiwa, ni kweli, na tumefanikiwa vipi? Tutakuwa na session kama ya kurecap, ya kurudia, kujua kwamba tumefikia wapi kwenye masuala yale tuliyoongea mwaka jana. Na kwa kweli tumefanikiwa sana. Lakini tumefanikiwaje? Nadhani tukija tutaona kwenye zile sessions zetu tumefanikiwa vipi. Tutawaonyesha, na kuna ripoti pia ya ile ya mwaka jana na jinsi ambavyo tumeendelea kufanya uchechemuzi kwenye masuala mbalimbali yanayohusiana na kauli mbiu ya mwaka jana. Na kuhusu teknolojia na asasi ya kiraia na kuminywa kwa haki, ndugu yangu kutoka Global TV, ni kweli kabisa kwamba kumekuwa na changamoto kubwa. Sheria mbalimbali zinatungwa zinaminya uhuru wa habari kupitia masuala ya teknolojia. Juzi tu tunapambana na swala la VPN na mambo mengine. Kumekuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tutakiongelea kwa urefu wakati wa wiki hii. Kuna siku ambayo tutaongelea kabisa masuala ya sheria zikoje, masuala yakoje yanayohusiana na masuala ya sheria, na tuweze kuambia watu haki yako ni hii na hii na hii na hii, haki yako iliyominywa ni hii na hii na hii na hii. Lakini pia sisi ambao watu tunafungua kesi za kimkakati pia tutawaelezea kwamba hii kesi tutaifungua kwa ajili ya kuchallenge kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa, lakini vile vile tutajikumbusha sisi kama AZAKI kuendelea kutetea wananchi pale wanapokuwa wamepata matatizo, wanapokuwa wametumia mitandao, lakini pia kuwapa elimu wananchi zaidi namna ya kutumia mitandao vizuri, kutotumia mitandao kudhalilisha watoto, wanawake na makundi mengine. Yote hayo tutayafanya katika wiki hii. Kwa hiyo karibuni sana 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 kwenye hii wiki. Najua itakuwa ni wiki nzuri yenye mafundisho mengi sana na tutapata faida kubwa sana. Asante.
Asante sana, nashukuru dada.
Tutajadili pia namna gani wasichana au wanawake wanasayansi wameweza kugundua vifaa vya matibabu ambavyo vitarahisisha pia wanawake kuwa salama, kupata huduma nzuri za afya. Tutakuwa pia na wanafunzi wa DIT hapa na wakufunzi wao ambao watatushirikisha namna gani wamegundua mashine mpya za kisasa ambazo zitarahisisha upatikanaji wa huduma za afya vijijini, na namna gani wanawake wanaweza wakatumia maji, wakagundua maji wanayoyatumia ya kijijini au ya kisima, haya maji ni salama kwao. Wasichana wamegundua vitu gani? Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu teknolojia na usawa wa kijinsia pia tutaona kwenye huu mkutano. Tutaona jinsi ambavyo wasichana wenyewe wamegundua, ambao ni wazawa, wanasoma hapa hapa. Wamegundua vitu vizuri sana vya afya, lakini pia kwenye eneo la maji. Na namna gani mwanamke wa kijijini ambaye hajaenda shule anaweza kutumia teknolojia kunufaika na na hivi vitu.
Asante sana.
Asante. Lingine kwa kuongezea.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.